Mabaya. Ndio maana tuliojificha kwa Yesu tuna faida kubwa mno. Pigia Yesu makofi ya leo. Tuna faida ya ajabu. Ziko faida, siku moja nilifundisha hapa, ziko faida za ajabu sana ambazo mtu mwingine hana. Nikamwambia tu mama, tulia, huu hauingii humu, utarudia hapo hapo mlangoni. Nasikiliza kote, naangalia nyuma, hakuna upepo. Kwa upepo umejiunda tu hapo. Kando karibu, kaona Bwana akautawanya ule upepo, na leo atautawanya upepo juu yako. Sema amen. Yaani wewe nisikilize tu, atautawanya. Tunaenda kuomba. Na upepo unaletwa na nani? Na majenti. Majenti ni akina na yawezekana rafiki yako, yawezekana ndugu yako anayekuletea huo upepo. Shida amekuona labda una 10,000 tu, amekuona juzi ulikuwa unanunua kanyama tu tena kanusu kilo. Anasema huyu anakula siku zote, aone sasa tambue. Jamani, ni kanusu kilo tu kale. Karobo tu. Anasema anajidai. Ameniacha mimi njiani hapa nanunua dagaa, alafu yeye anasema napitia hapo bucha. Ili tu duniani uko wivu mbaya, lakini yuko Mungu ninamhubiri hapa, ana wivu mzuri juu yako. Sema amina. Wivu wa Mungu ni mzuri kwetu, ndio maana hata leo tupo tunaishi, tupo hapa Mafifi, tunalitangaza jina la Yesu aliye hai. Siku moja nikakwambia hivi, nikaongea nikasema hapa hayupo wa kunitoa, yuko aliyenileta. Nitahubiri habari njema mpaka dunia itaelewa, mpaka mkoa wa Iringa utaelewa kwamba yupo mtumishi wa Mungu ameletwa na Bwana. Sema amina. Na niliaga Mbeya, nilimwambia mke wangu hata iweje sitarudi Kyela, nitasonga mbele. Piga Yesu makofi. Haleluya. Najua kuna kitu Bwana alinitoa Kyela kunileta hapa na mpaka kieleweke. Sema amen. Tuko pamoja, haleluya. Tuko pamoja, haleluya. Wangapi wako tayari kufunguliwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu aliye hai? Haleluya. Mimi nilipewa ramani ya Mafifi. Si unaona mkoa wetu ni mwingi sana, ni mkubwa sana, si ndio? Lakini niko Kyela nikapewa ramani ya Kihesa, yaani kwenye ufahamu wangu tu Kihesa. Ndio maana hata nilipofika hapa, hata askofu aliponiuliza akasema, ehe, sasa Mwanjelwa unataka nikupe kanisa? Nikasema a a, mimi nataka useme mimi mwenyewe, kanisa sitaki baba. Akasema ah, kama hutaki kanisa basi hamna shida, utakwenda kwanza peke yako. Nikasema naanza mimi mwenyewe, alafu Mungu wangu atakuwa wa pili, ndio atakayeniongoza. Hata walipokuwa wanakuja kunionyesha hapa wachungaji, ila kuna watu wamekimbia kimbia hapa, si utapaweza? Nikasema sipawezi mimi, yule aliye ndani yangu ndiye atakayepaweza hapa. Na sasa nakutangazia, aliye ndani yangu na aliye ndani yako ndiye atakayepaweza hapa. Sema ameni. Kazi ya Mungu hatuwezi kwa akili, tunaweza kwa Mungu aliye hai. Sema amina. Nikamwambia Mponi, nikamwambia mchungaji Mponi, mimi nitakaa hapa. Akasema ah, basi hamna shida, lakini pana kwepa kwepa sana. Lakini kile ambacho alikuwa anakisema nimekiona kimetokea na hakiwezi kunitisha. Tuko pamoja, hakiwezi kunitisha. Tuko pamoja, haleluya. Kwa Yesu ameniketisha hapa, niko kusudi, kuna kitu. Tuko pamoja, kuna nini? Kuna kitu, kuna kitu tu ambacho Mungu amenibakizia na kitaeleweka na tutafanya na Bwana.
Rabashaka torabashaka. Haleluya. Tuko pamoja, sema amina. Hata kama kizazi chako walikificha kwenye mapori, leo nakifichua kwa jina la Yesu. Leo nakifichua kwa jina la Yesu. Leo nakiita kwa jina la Yesu. Leo nakiita kwa jina la Yesu. Hata kama kuna ndege, hata kama kuna wachawi walikuwa wanatafuna kizazi chako, unapopata mimba wanatafuna wachawi, leo watatafuna kizazi chao, leo watatafuna vya kwao. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Huyu ndiye Mungu, ndiye Mungu. Utakapoanza kuomba, shika kizazi chako. Waliotafuna kizazi chako leo watatafuna vizazi vyao. Cha kwako kitapona kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Waliomtoa kafara mtoto wako, wao Mungu atageuza, wao ndio watatoka, watatolewa kafara. Sema amina. Wachawi wote nawatangazia, hakuna hapa wa kufeli, hakuna wakufa hapa, hakuna wa kutolewa kafara. Sema amen. Wote nawatangazia, hata kama kuna wachawi walimchezea mtoto wako wakamfundisha uchawi, leo ule uchawi unaenda kuwarudia. Nasema unaenda kuwarudia. Sema amina. Lazima uwarudie. Sita. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mimi niko furu, sema ameni. Niko furu, sema amena. Natamani ushuke upako umhudumie mtu mmoja hapa apate neema. Ndio maana nimekwambia ni majira ya kukamata shoka, ni majira ya kukamata upanga wa kisu. Unakamata, unapochinja chinja nyama lazima uwe na kisu, uwe na shoka, alafu kate kate, alafu namwambia Bwana, hii iliyokuwa nyama yangu leo sasa naigeuza nyama yao, ninawalisha wao. Kuna watu hawatutakii mema. Ndio maana nakwambia mimi mchungaji wako unisamehe, siwezi kumwombea adui yangu eti aishi eti mpaka mimi naendesha gari nikiwepo hapa Mafifi ndio aangalie. Watu wanaozaliwa ndio watakuja kushuhudia. Watu ambao wanakurudisha nyuma hao, acha wache wokovu, wache hao ni maadui, au sio wa kucheza nao hao, achana nao hao. Alafu kwa nini unawaonea huruma? Sema amina. Unataka kuzaa, unawaonea huruma, wanasema tunatafuna, tunatafuna, Yesu miezi imezidi, sisi kuna kuporomoka. Kwa jina la Yesu natangaza, kwa jina la Yesu leo, kwa imani, kwa jina la Yesu aliye hai, hakuna kuporomoka mimba wala nini hapa, kwa jina la Yesu. Biblia inaniambia inasema hapatakuwepo tasa wala nani. Ina maana wote lazima wazae, lazima wazae kwa jina la Yesu, lazima wazae. Haya, lazima wazae. Ndio maana nimesema kila mmoja atazaa. Unaona watoto jinsi walivyopendeza leo hapa, hii sio fahari, walifika mpaka huku mpaka kule, wakiinuka kina Doka, wakija kina Nathani, wakija kina Sinani hao, kina Esther, wakija kina Haruni, si hapa padogo. Ndio maana tunataka tujenge kanisa kubwa ili watoto wapate nafasi, maana ni wengi, hao ni watumishi wa baadaye. Kwa jina la Yesu aliye hai, nasema hivi, kizazi kilichojificha kwenye mapori na kwenye maporomoko leo nakiita kipokee mtoto kwa jina la Yesu aliye hai. Leo lazima kijie, lazima kije kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kulikuwepo na jitu ambalo lilikuwa linatafuna mimba yako, leo naling'oa meno yake. Umejiandaa kuomba, umejiandaa kupiga, umejiandaa kukata, umejiandaa kuharibu. Au lazima uharibu. Nikikuona kama uharibu, nitakufuata kwamba kumbe wewe ndo unaungana na wale, ndo yani wewe ni changizo ya wale, mimi nitakufuata, na maana wewe uko pamoja na wale. Sasa sisi hapa hatuwezi kuambatana na wewe, ndio utaniona tu na kushika mkono na kutoa nje. Maana sasa walioko nje, anasema Biblia kwenye Ufunuo inasema kwamba huko nje kuna mbwa, alafu kuna nini? Kuna wachawi, kuna wazinzi. Sasa kama tunawapiga wachawi, wala jina Yesu, jina Yesu, Yesu asaidie.
Hawa wasaidie, nitakukamata mkono na kuambia Bwana tutakutana baadaye, sisi tumalize maombi. Sema amen. Nataka hapa kila mmoja aombe kwa nguvu zote. Mamangu namfahamu tayari ameshashika silaha ya kutobolea. Sema amina. Yaani ni kutoboa kwa kwenda mbele, ni kutoboa kwa kwenda mbele, ni kutoboa. Maadui zetu wote wapigwe, hata kama juzi amekupa unga. Haleluya! Hata kama juzi amekupa unga, ilo namuona huyu aniwazi mema, toboa. Hata kama ni shangazi yako, maadamu akuwazii mema, toboa. Yaani mimi nife eti kwa sababu ya shangazi? Inawezekanaje? Mimi bado miaka yangu. Yeye kama amejiona amekomaa, leo tumgeuzie nyama yake mwenyewe. Akikuja tu anaitafuna yeye mwenyewe, anaitafuna. Kunawezekana kwake yeye aaminiye. Leo uamini kwa jina la Bwana wa majeshi. Twende tukaombe. Haleluya. Nisomee vitabu vilivyobaki viwili hivi ili uwe na nguvu ya kuomba. Soma Zaburi 34. Mwisho wa kuonewa leo, waliokuonea hao waliokuonea nasema nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa mvinyo damu yao, watainywa damu yao. Yani kwa jina la Bwana majeshi, damu yetu sio ya kuinywa, damu yetu inatakiwa itunzwe, ni ya gharama hii damu, yuko aliyeigharamia. Alafu mtu tu pembeni anaanza kufyonza damu yako. Unaenda kupima damu imepungua, mara damu iko 6, mara iko 2, inaenda wapi? Kumbe kuna watu wajanja. Leo nakugeuza kama ulikuwa unaombea adui yako, acha nani upumbavu wa kuombea adui yako. Unamwombeaje? Bwana kuombea, anatoa kafara mtoto wako, alafu wewe unamwombea. Nisomee Zaburi. Zaburi 34. Zaburi 34 mstari wa 18 na wa 19. Soma mstari miwili hapo.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo.
Rudia tu leo mstari. Wasikilize.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo.
Bwana yu karibu nao, hajawa mbali. Na hata sasa ninaposema kuna watu mmejikatia tamaa, mmevunjika moyo. Yesu hajawa mbali na wewe, yu karibu pamoja na wewe ili apate kukuinua zaidi. Sema amen. Ehe.
Nao waliopondeka roho huwaokoa.
Ndio. Nao waliopondeka roho ufanyeje? Huwaokoa. Hawezi kuwaacha. Na
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
mateso ya mwenye haki ni mengi. Sawa, Mungu anasema ni mengi. Ehe.
lakini Bwana humponya nayo yote.
Lakini Bwana pamoja na kwamba ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Amebakiza. Kuna kitu kimebaki? Anasema ni kweli ni mengi mwaka pale unayo, lakini anasema mimi Bwana pamoja na mateso hayo na mengi nitakuponya nayo yote. Tegemea asubuhi ya leo yote uliyokuwa nayo Yesu akuponya kwa jina la Yesu. Sema amen. Yote ulikuwa unasumbuka na nini? Yote, yani vyote, mwambie Bwana, mimi nimebeba teso ili miaka mingi, lakini leo Bwana unisaidie, uniponye nayo yote. Jina la Yesu ali hai. Sema amen. Chapia Yesu makofi, haleluya. Angalia kabisa. Kumponya nayo habakizi. Leo Bwana anakwenda kukuponya nayo yote kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amina. Soma hiyo Mithali, nisomee hiyo Mithali. Sorry, ni Zaburi na yenyewe. Soma Zaburi 7. Zaburi 7. Zaburi 7. Huku naomba uwe unaandaa mkoba wako uweke vizuri, mtoto wako mbebe vizuri. Tunaenda kuomba kwa juhudi na kwa spidi. Watoto naomba waingie ndani shemasi. Ni majira ya kwenda kuomba Bwana, yasije masasi yakaulipukia huko nje. Kwa jina la Bwana majeshi. Zaburi 7 mstari wa 15.
Ametiwa shida, ameanguka chini.
Chimba shimo alafu hajaliacha juu juu, ameenda chini sana. Mpiga Yesu makofi, haleluya. Yaani lile handaki lilikuwa aende Petro, lakini kwa uweza wa Bwana Mungu anasema aliyekuwa anamwandalia Petro leo yeye mwenyewe anaingia shimoni. Sema amina. Tena anaingia kwenye handaki ambalo limejaa giza. Haleluya, giza likuondoke kwa jina la Bwana majeshi. Giza likuondoke, kila ukoko uliokuwa umebakia leo Bwana usafishe kwa moto na kwa Roho. Waliokuonea leo iwe mwisho wako kwa jina la Yesu. Waliokuonea, waliofanya mambo yako yasiende. Unajaribu kuendesha mambo yanakaa. Kuna nini? Unajaribu uende. Nini? Kuna nini hapa? Kumbe kuna wana wa mama yako wanakukasirikia, wanakuvuta nyuma, hawataki ufanikiwe, hawataki familia yako ifanikiwe. Una katoto kamoja kanafundisha vitu vya ovyo ovyo. Nini? Wale wana wa mamako wamekukasirikia. Kwa nini uwe na katoto kamaka? Kwa nini uwe na katoto kazuri tukaharibu? Lakini leo Biblia kwenye Isaya inasema yule anayekuharibu na yeye leo lazima tumharibu kwa jina la Yesu. Lazima tumharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu, lazima aharibiwe. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Torabashaka. Tutamaitekeshaka. Tutamwabudu Bwana. Najua tayari kuna mtu umenielewa, sema amina. Umeelewa namna ya kuomba, sema amen. Katilia mbali maadui zako, futa kabisa, tokomeza, haribu. Hata kama na familia yako unaiona familia yako kuna mtoto ameharibika, rudisha mapigo kwa jina la Bwana wa majeshi, sema amina. Ni kurudisha kwamba kuanzia leo mtoto wangu ni mzima, kuanzia leo narudisha mapigo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio kazi ambayo tumepewa. Alafu kisha piga, ukishakata, ukishafanyaje, ukishatoboa, unamwambia Bwana, narejesha vitu vilivyo vyema juu yangu, narejesha vilivyokuwa vimeliwa liwa na tunutu na madumadu, leo navirejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono wako juu, tumshukuru Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe,
Go. Jesus.
hakuna popote,
Korama shaka.
hakuna Mungu kama wewe,
Inama sorobo kantaraba.
hakuna
Yanama seketeria bakantaraba.
Nikuruhusu utoboe, nikuruhusu usiombe kwa huruma. Ni maombi ya nguvu, ni maombi ya kuomba, ni maombi ya kujiombea, ni maombi ya kujiombea, ni maombi ya kujiombea kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ya Baba, ninapanga kwa uwezo wa jina lako, ninapanga sasa kila meza ya ninapanga sasa kila meza ya kuhamisha, ninapanga sasa mipango ya giza, ninapanga sasa meza wa meza, ninapanga sasa kwa jina la Yesu, ninapanga sasa mamlaka za ninapanga sasa kwa jina la Yesu, ninapanga sasa mamlaka nimekuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapiga sasa, ninapiga sasa roho za maadui, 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 roho za mateso, jina la Yesu, kanisa, jina la Yesu, Kwa mamlaka ya Yesu.
Bwana uliye mkuu, Jehova Shama, utukufu wako kwa mamlaka zako ninabeza Bwana, weka sawa sawa kwa jina la Yesu, kanisa lako Yesu liko kwa damu yako na kwa nguvu zako, nguvu yako Yesu unarejesha kwa jina la Yesu.
Bwana tuna Kwa mamlaka ya Yesu.
Yes. Bwana uliye mkuu, Jehova Shama, utukufu wako kwa mamlaka zako ninabeza Bwana, weka sawa sawa kwa jina la Yesu, kanisa lako Yesu liko kwa damu yako na kwa nguvu zako, nguvu yako Yesu unarejesha kwa jina la Yesu.
Bwana tuna Kwa mamlaka ya Yesu.
Yes. Bwana uliye mkuu, Jehova Shama, utukufu wako kwa mamlaka zako ninabeza Bwana, weka sawa sawa kwa jina la Yesu, kanisa lako Yesu liko kwa damu yako na kwa nguvu zako, nguvu yako Yesu unarejesha kwa jina la Yesu.
Bwana tuna Kwa jina la Yesu.
Nazuia kila madhabahu, nazuia kwa uwezo wako, nazuia leo kama itakiwa
Kwa jina la Yesu,
haitaporomoka, naizuia isiporomoke kwa jina la Yesu.
mamlaka zote wachawi, mamlaka zote madhabahu,
Nazuia
kwa mamlaka kwa jina la Yesu, kila milango
na nayakatilia mbali, wakaporomoke wao wenyewe, wakaporomoke zako, wakaporomoke, wakaporomoke wao wenyewe, wamoto na katika jina la Yesu aliye hai.
ya wachawi kwa jina la Yesu, Bwana majeshi, na mrejesha kwa jina la Yesu, kwa uwezo wako
Pokea,
kwa jina Pokea neema, pokea neema, pokea neema,
pokea. Yesu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka zote za kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka achia, toka madhabahu, toka madhabahu, toka achia, toka achia, toka achia, toka madhabahu, toka madhabahu, kwa jina kwa jina la Yesu, achilia moto, toka achia, toka achia, toka achia, toka
Kwa jina in the mighty Jesus. Kwa jina la Yesu, shida yako leo shida yako leo ikaishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu inayokusumbua leo natangazia mwisho wao wanaotafuta maisha zako leo tunawatangazia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pokea.
Yesu, kwa jina la Yesu, asante Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana uwepo Bwana Yesu, uonekane uweza wako Yesu, nguvu yako Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
In Jesus. Mapango magumu unayaona, nasimu mambo leo usiyaone tena, leo usiyaone tena, leo usiyaone tena, leo haya mapango hayo, haya mapango hayo usiyaone tena, haya mapango usiyaone tena, haya mapango nasimu maneno usiyaone tena, yafuta, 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 macho yale ambayo yalikuwa yanaona yale mapango yafuta, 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 nakupa macho ya kuona kupitia katika jina
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia mara moja, achia mara moja, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia mara moja, achia mara moja, kwa jina la Yesu, achia mara moja, achia mara moja, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, asante Yesu, Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Muujiza wako kwa jina la Yesu. Yesu akurehemu, Yesu akuponye, Yesu akutakase kwa moto na kwa Roho katika moyo wako.
Asante Yesu, asante Yesu, Bwana sawa sawa kwa mapenzi kwa jina la Yesu, Bwana
Yesu akurehemu, akumwagilia damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Neema yako Yesu. Kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Wokovu. Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Wokovu. Upande mpya. Wokovu. Ukaingilie. Wokovu. Upande mpya. Kwa jina la Yesu. Naruhusu neema ya wokovu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
By fire.
Bwana ikawe.
By force.
Kwa jina la Yesu.
By fire.
Bwana ikawe. Kwa jina la Yesu. Bwana ikawe. Kwa jina la Yesu. Ikawe. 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 Kwa jina la Yesu. Ikawe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana ikawe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaleta kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana kafanya. Bwana kafanya. Bwana katenda. Bwana katenda. Kwa jina la Yesu. Bwana kafanya. Kwa jina la Yesu. Bwana kafanya. Baba ikawa. Kwa jina la Yesu. Bwana ikawa. Kwa jina la Yesu. Baba ikawa. Kwa jina la Yesu. Bwana ikawa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu ikawe. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ya macho ukaone, barabara ukaone.
Kwa jina la Yesu. Bwana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nafuta kila vuli kwa jina la Yesu.
Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu.
Nafuta vuli, nafuta michanga, nafuta kuanzia leo macho hayo yakaone barabara katika jina lipitalo majina.
Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu. Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu. Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu. Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza kwa moto na kwa Roho.
Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu. Moto sasa.
Pokea muujiza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ikawe sasa. Kwa jina la Yesu.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Ikawe kwa jina la Yesu.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Ikawe hivyo. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pasaka
Ikawe hivyo. Kwa jina la Yesu.
shapapa
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
haya kwa jina la Yesu nawahamisha enye falme za giza, nawahamisha enye falme za giza, nawahamisha falme za giza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu zote. Kwa jina la Yesu. Falme zote. Kwa jina la Yesu. Falme za giza. Toka chia.
Jina la Yesu.
Toka chia.
Toka falme, toka toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
Toka chia. Moto kwa jina la Yesu. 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 Waka moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu. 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 Moto sasa. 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 Moto. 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 Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Go
Kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza uwe salama.
Kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu.
Na kuombea ulinzi, ninaomba ulinzi
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kila atakayeinuka juu yako akapigwe yeye, kila atakayekunenea vibaya akapigwe yeye, kila atakayewaza kuila nyama yako, Yesu Kristo kama ulivyosema akaile nyama ya kwake mwenyewe.
Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Bwana uliye mwema. Katika jina, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hii nyama naizindika kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Huyu binadamu ninamzindika kwa moto katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Pokea ulinzi wa ajabu, pokea ulinzi wa ajabu, asiwepo wala mtesi wako yoyote akapigwe, na kwa jina la Yesu ninamchoma kwa mkuki akafe adui yako.
Bwana ukafanya ikawe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo jina la Yesu. Jina la Yesu.
Natangaza kufa adui yako, natangaza kufa adui yako, awe wa kike au wa kiume, namtangazia leo akafe adui yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maana kwa ajili mema kwa mamlaka majira kama haya, adui yako ataondoka katika jina la Yesu.
Kawe hivyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kawe kwa jina la Yesu.
Uwe hai.
Asante Yesu.
Bye bye. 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 Usirudie tena. Usirudie tena. Usirudie tena. Achia uso wake, achia kizazi chake. Huyu ni mke wa mtu, kwa jina la Yesu. Na kutangazia mauti yakawe juu yako kuanzia leo, na tarehe ya leo ukazikwe jeleke kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka!
Usirudi tena, usirudi tena, tena usirudi. Unanisumbua. Acha macho yake, achia. Napaka damu ya Yesu, napaka damu ya Yesu, mizimu ya kwenu, damu ya Yesu,
Toka kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu. Na kufungua wewe mwanamke uwe huru kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai.
Toka chini.
Macho haya yanapaka damu ya Yesu Kristo yakatakasike.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Are you free? Achia. Na kutangazia kufunguliwa na maadui zako wote waliokuwa wanakufundisha mambo mabaya, kuanzia leo uchawi wote ukawarudie wao, na wale uliokuwa unafanya nao ninawatoboa macho yao wote. Wa mama najua unawafahamu, wengine unawafahamu hata kwa majina, lakini nawatoboa macho wasikuone tena. Kila unapokujilia macho yao yakawa vipofu. Natoboa macho yao, macho ya kuona katika ulimwengu wa giza na macho ya kwao tu, na yenyewe maana hawafai kuishi. Wewe ni mtoto wa mtu, wakuachie wachawi wote waliokuwa na kuchezea, ninawatoboa jina la Yesu, natoboa miili yao yote ikatobolewe kwa moto na kutenganisha nao, natenganisha na kutenganisha nao na kutenganisha, ninatenganisha nao popote utakapokuwepo, wasikuone tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka niliyopewa ninakukumbatia uwe hai katika jina la Yesu, na nguvu ya Mungu ikakujilie ikawe pamoja na wewe, na wote waliokufundisha uchawi wakafe mara moja, wakapigwe radi ya Jehova Shama. Inuka ukawe mzima.
Jina la Yesu.